Today tunakwenda kujifunza jinsi ya kusema kuna katika hali ya wingi. So kama unataka kusema kuna katika hali ya wingi in English language, use this way. So there are, there are. Tuliangalia katika in the singular, tuliweka neno hapa is ikawa there is, there is ikawa inaleta maana kuna, right, katika hali ya umoja. So the plural of the word is is are. Wingi wa neno is ni are. So hapa mbele tukiweka neno are itakuwa inaleta maana ya wingi. There are, kuna. So there is means kuna katika hali ya umoja, there are kuna katika hali ya wingi. So kama unataka kusema kuna katika hali ya wingi, kuna kwa Kiingereza kwa wingi, we say there are, right? There are dash dash. Katika dash dash utaweka vitu vyako, utaweka noun, lakini noun yenyewe katika hali ya wingi, kwa sababu hii this way is plural form, katika hali ya wingi. So hapa utaweka noun, jina ambalo liwe katika hali ya wingi. So there are many, there are people, there are some countries, kuna nchi kadhaa, right? There are questions, kuna maswali. There are people, kuna watu, right? So hivyo ndio jinsi ya kusema kuna katika hali ya wingi. So swali lake huwa tunauliza are there, je kuna? Tunafanya kupindua, ni very easy way how to ask question, how to be the question. Are there, je kuna? Kwenye dash dash pale utaweka noun ambayo iwe katika hali ya wingi, iwe katika plural form, right? Are there dash dash, je kuna, right? The answers, majibu in English always are short, yanakuwa kwa ufupi kama yanavyokuwa. Kama jibu lako halihitaji maelezo, we answer them in short. Yes, there are, ndio kuna. No, there are not. Hapana, hakuna. There are other questions here. Kuna maswali mengine hapa. So the questions, are there other questions? Je, kuna maswali mengine? Are there other questions? Je, kuna maswali mengine? We answer yes there are. Ndiyo, kuna maswali mengine. No, there are not. Hapana, kuna maswali mengine. Right? Kama sentensi ikiwa swali lake likiwa refu kiasi gani, lakini majibu yake huwa anajibiwa kwa ufupi.